Mke wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Darasa la leo lilikuwa zuri kabisa.
Mashallah.
Lakini kwenye darasa la leo nimejifunza vitu vingi sana. Lakini kitu kimoja ambacho nimeondoka nacho, Shehe ameweza kunifundisha kuhusu suna ambazo zipo katika dini ya Kiislamu. Lakini suna mojawapo ni suna ya ndoa ambayo ameweza kunifundisha. Na akanipa kisa kimoja ambacho Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ambacho aliniambia kwamba kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa na ndoa tayari ya mke mmoja, lakini maisha yake yakawa ni magumu sana. Kwa akaenda kwa Mtume akamuuliza, Mtume, nifanye nini? Mtume akamwambia oa. Akaongeza mke wa pili. Lakini isivyo bahati bado maisha yakawa ni shida sana. Akarudi tena kwa Mtume. Mtume akamwambia oa. Akapata mke wa tatu. Kupata mke wa tatu, mashallah, yule mke wa tatu akawa na biashara yake ya fundi cherehani, akaweza kuendesha familia na kila kitu kikawa kiko sawa, na familia yao ikawa yenye uwezo, yes, ikawa iko nzuri kabisa.
Nzuri.
Sasa kupitia kisa kile mimi nikawa nimepata wazo tu, nikatoa kama mfano.
Mashallah.
Sisi hapa nyumbani tupo, maisha yetu yapo vizuri kabisa, mashallah, lakini unajua tuna malengo makubwa ya kuwa zaidi ya hapa tulipo.
Najua.
Nikasema sasa kupitia kisa hicho, kwa mfano mimi nikapata mwanamke mwingine mwenye uwezo, mwenye pesa, ambaye atakuwa na pesa nyingi kabisa, nikamuoa. Nikakamilisha suna hii kwa kupata mke wa pili. Mimi mke wangu wewe siwezi kukuacha kwa sababu wewe tayari ni mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo nikaongeza mke wa pili, lakini nakuachia nyumba hii, nakupa na pesa kwa sababu yule mwanamke ana pesa, nakupata milioni zako 20, unafanya zako biashara. Alafu mimi nakuwa na wake wawili. Tunaishi kwa mfano, tunakuwa na maisha yetu mazuri tu, na tayari tutakuwa tumetimiza suna na tuko sawa.
Ushamaliza? Umemaliza?
Nilikuwa nakuelezea kisa hicho cha
Wewe nimekupeleka chuo. Nimekupeleka chuo, umeenda kujifunza suna za kuoa au kwenda kujifunza dini inataka nini?
Kwenye dini sasa ya Kiislamu si mada ndogo ilikuwa suna ya kuweza kuoa kwa leo.
Mwisho huku umeona ulivyomalizia? Kwa hiyo wewe nikuulize swali. Alifu unajua?
Bado ndo tunaelekea kujifunza.
Unaelekea kujifunza wapi? B unajua? T unajua? Jim, He unajua? Uweze kufika alhamdu bila kujua hizo bwana. Wewe unakuja kuletaje story hizo za habari za sunna? Wewe kwa hiyo ulienda umeenda kule ulichokiona nacho kukisoma na kukijua na kukinakili ni sunna tu. Alhamdu unajua hata hujafika alhamdu. Umeenda kule unakumbuka tu sunna, sunna.